Jumuiya ya Mabaharia Tanzania yampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mwenendo mzuri wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro yenye urefu wa kilomita 300. Wakizungumza leo Julai 20 mwaka 2023 jijini Dar es Salaam wakati wa ziara hiyo ya kutembelea mradi huo wa SGR wakiongozwa na katibu wa Jumuiya ya Mabaharia Tanzania, wamesema.
Mimi naitwa Daniel Dara, ni katibu wa Jumuiya ya Mabaharia Tanzania. Leo tumepata kufika kutembelea mradi wa SGR ambao tumeambatana na mainjinia wa mradi kuanzia pale Railway Station Dar es Salaam na hapa tuko Pugu Station. Kwa kweli reli hii tumeona serikali imefanya kitu kikubwa sana na cha kibiashara, kwa sababu nchi zote jirani zitategemea bandari yetu katika kusafirisha mizigo. Zimetolewa data mbalimbali hapa, tumeona kwa mwaka mizigo itakayosafirishwa kutokana na nchi saba zilizopo jirani ni turnover kubwa sana na nchi itapata faida kubwa sana. Ningependa tu kuambia watu haya mabehewa tunayoyaona, mimi kama mimi mwezi wa 11 mwaka jana nilikwenda Uholanzi, nikasafiri na treni aina hii, nikapita kwenye miundombinu ya reli pamoja na train station zao hazina tofauti na hii. Kwa hiyo nasema sasa hivi upande wa reli nchi yetu imepiga hatua kubwa sana.
Naitwa Shaibu Ngota Suleiman, ni mkazi wa Dar es Salaam. Nilizaliwa Temeke mtaa Mkumba pale Wailesi, lakini makao yangu makuu sasa hivi ni Tabata. Nilianzia kazi ndani National Housing, nikaenda Takoshili. Takoshili ndio ni baadaye nikajoin Foreign Ships baharia tangu mwaka 78 mpaka 86 ndio nimestaafu. Sasa haya mwenzangu aliyetangulia ameeleza mambo mengi. Mimi ninachoongezea ni kwamba vijana waende wakasome kwa sababu fursa zipo nyingi, kama hizo karakana zitakazojengwa hapa za kujenga mabehewa na vichwa vya treni, zote hizo ni ajira. Kwa hiyo tunahitaji mafundi wa umeme, tunahitaji mechanics. Kwa hiyo hao watu wote walioko kwenye nyanza hizo za science wakasome vizuri, wala wasilete matatizo ya kusema kwamba nchi haijaendelea. Sisi tuliotoka nje tumeona nchi imeendelea, kwa sababu kuna mfano anasema hadithi ya punda. Kuna kipofu aliomba kwa Mwenyezi Mungu apate kuona kwa muda. Alipoona mbele yake akaona punda, akaona kuku, akaona mbuzi, akafungwa tena macho. Alipoambiwa tena na watu kwamba hapa kapita tembo, yeye anasema huyo tembo ni mkubwa kuliko punda. Ni kwa sababu gani? Generation hizi za kwetu sasa hivi wao wamezaliwa wamekuta maendeleo. Kwa hiyo kile ukitaka kumwambia yeye anaona yeye hatujaendelea, lakini sisi tuliozaliwa 50 mpaka hivi sasa hivi tunaona nchi yetu imepiga progress kubwa sana kuliko watu wanavyotegemea.
Jina langu naitwa Mfumwa Mtaruke Mangara. Mi ni mkazi wa Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Mwanza. Shughuli zangu kwanza nilianza na ubaharia. Nilipomaliza ubaharia, sasa hivi na ofisi ya kujitegemea ya matangazo. Mimi na mabaharia wenzangu tumefanya safari ya kituo cha reli cha Tanzanite Dar es Salaam, na tukatoka kule tukaja mpaka Pugu ili kuja kuona maendeleo ya mradi wa kimkakati. Ama kwa hakika tunampa kongole mama. Mradi wa kimkakati unaenda vizuri, asilimia nzuri, na tunamuomba mama miradi mingine inayokwenda yote iendelee kama nilivyoona mradi wa reli. Mbele yangu hapa kuna magorofa, kuna behewa za gorofa na kule kuna behewa zisizo na gorofa. Naambiwa hizi zinatoka Ujerumani na zile zinatoka Korea. Kwa hiyo tumefurahishwa na mradi huu na tunamuomba mama na tunamwambia mama kwamba tutatembelea miradi yote ikiwemo ya DP World. Yote sisi tutaendelea na tunamuunga mkono mama.
Naitwa Christopher Lucas Mnandala na nimefanya kazi ya wakala wa meli kwa muda mrefu na zamani pia nishakuwa baharia. Tumefurahishwa sana na uwekezaji wa serikali uliofanya na tuko tunamuunga mkono kwa dhati kabisa maamuzi ya mama rais wetu mtukufu Rais Samia.
Kwa upande wake, meneja mradi msaidizi SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, Mhandisi David Msusa amewataka Watanzania kuhakikisha wanakuwa walinzi na kutunza miundombinu ya reli hii ya kisasa.
Kwa majina naitwa Mhandisi David Msusa, ni meneja mradi msaidizi wa ujenzi wa SGR katika kipande hiki cha kwanza kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro. Tunashukuru leo tumepata ugeni wa jumuiya ya Umoja wa Mabaharia ambapo wamekuja kuangalia maendeleo ya mradi huu wa SGR kwa vipande vyote, lakini pia tumepata nafasi ya kutembelea kipande hiki cha kwanza cha kutokea Dar es Salaam hadi Morogoro. Na ziara yetu hii imeanzia pale Dar es Salaam Station ambako wameangalia, tukawaonesha maendeleo kwa ujumla kwa kipande hiki cha kwanza ambazo tuko takriban 98% ya ukamilishaji wa kipande hiki cha kwanza, ambapo kazi nyingi ambazo zimebakia ni ile njia ambayo inaelekea bandarini na pamoja na vivuko vitatu ambavyo viko maeneo ya Majumba Sita Airport pamoja na Vingunguti ambavyo na vyenyewe viko hatua ya mwisho. Kwa hiyo tumeweza kuangalia pale Dar es Salaam maendeleo, chumba cha kuongozea mitambo, tukaonesha mifumo ambayo inatumika pale na treni itakuwa inawezaje kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hivi sasa tuko hapa umbali wa kilomita 16, sorry, umbali wa kilomita 19 katika stesheni yetu ya pili kutoka Dar es Salaam ambayo ni Pugu stesheni, ambapo hapa pia tumekutana na mabehewa ambayo tayari yameshaletwa, ambapo kimsingi kama mnavyoweza kuona tuna mabehewa ambayo tunaita ya gorofa au double deck ambayo tayari yameshafika bachi ya kwanza ambayo ni mabehewa 6 kati ya mabehewa 30, lakini kuna mabehewa mengine ambayo yametengenezwa na kampuni kutoka South Korea, kampuni ya SSRST, ambapo kimsingi wameshaleta mabehewa 14 ambayo ni mapya kabisa kati ya mabehewa 59. Kwa hiyo miradi ni endelevu ambapo kimsingi inaleta haya mabehewa ambayo ndio yatakuja kutumika tutakapoanza operesheni zetu za reli kuanzia Dar es Salaam kwenda Morogoro na kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo tunafurahi kwamba wameweza kuona na wameridhika na maendeleo ya ujenzi ambapo yanaenda vizuri, lakini pia tumeweza kuzungumza nao na wametamani kwamba tuweze kualika watu wengi zaidi ili wawe wanakuja wanajionea kwa macho, manake wanasema kuona ni kuamini. Kwa maana hiyo tumekubaliana kwamba tuendelee kuwafahamisha watu wengi zaidi kadiri watakavyoweza, wanakuja wanaangalia maendeleo, manake huu ni mradi wa Watanzania wote. Shirika la Reli limepewa dhamana tu ya kusimamia, ila kimsingi ni mradi wa Watanzania wote ambao unaongozwa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo kimsingi amefanya uwekezaji mkubwa hadi hivi tunavyoongea. Reli inajengwa kutoka hapa Dar es Salaam hadi Mwanza na kutoka Tabora kwenda Kigoma, ujenzi huko unaendelea. Ambacho ningeweza kuwasihi Watanzania wote maeneo yote ambako reli inapita ni waendelee kuwa wanaitunza au kuwa walinzi wa hii miundombinu, kwa sababu mlinzi wa kwanza wa hii miundombinu ni sisi Watanzania wenyewe, na hii miundombinu inapita karibia maeneo yote, tunaita Central Corridor. Kwa hiyo pale watakapokutana na miundombinu hii, Watanzania wawe wa kwanza kuhakikisha wanailinda ili iweze kudumu kwa ule muda ambao umekuwa intended na operation ziweze kufanyika vizuri, watu waweze kusafiri, waweze kufika kwa wakati. Kwa mfano kama unavyofahamu ujenzi huu tunaamini operation zikianza, mtu anaweza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kwa kutumia saa 1.5 au kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kwa kutumia masaa 3 tu.